Mkoa wa Katavi ni mkoa ambao ni wazalishaji wakubwa wa chakula ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na tunazalisha vyakula vya aina mbalimbali na tunazalisha kwa ziada kubwa ambayo ziada ikipatikana tunafanya ni biashara ya kuuza vyakula. Lakini pamoja na hayo ni kweli kabisa pia kwamba mkoa wa Katavi unakabiliwa na udumavu. Tuna asilimia 32 ya watoto ambao wanakabiliwa na udumavu. Na udumavu huu unatokana na watoto hao kutokupata lishe nzuri, kutokupata lishe bora, na hasa katika kipindi cha umri wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo ni kweli tuna tatizo hilo. Pamoja na kwamba tunazalisha chakula kwa wingi, tuna tatizo la udumavu. Nini sasa tunafanya katika kuadhimisha siku hii ya chakula duniani? Tunachofanya kwanza, tutafanya uelimishaji, tutaendeleza uelimishaji ambao tunaendelea kufanya. Tuna uelimishaji kwenye mikutano, tuna uelimishaji kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, tuna uelimishaji kupitia siku ya afya ya kijiji ambayo kwa mujibu wa mkataba wa lishe huwa tunaifanya kila baada ya miezi 3 kwenye vijiji vyetu, ambapo tunaonyesha mifano namna kupika chakula bora na tuchanganye makundi gani ya vyakula ili tuweze kupata chakula bora. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo la kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kutoa hamasa kwa wananchi, lakini kuendelea pia kufanya utafiti wa sababu nyingine ni nini na kuchukua hatua zinazostahili. Kwa mfano, kwa utafiti ambao sio rasmi ambao umefanyika kwenye mkoa wetu, inaonyesha kabisa kwamba baadhi ya wazazi wanaoozesha watoto mapema. Mtoto wa kike anaolewa akiwa na miaka 13, 14, hali ambayo sasa kwenye malezi, yani kwanza kujilea yeye mwenyewe wakati mjamzito, lakini kuja kulea mtoto kunakuwa na changamoto. Na imebainika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwamba mtoto wa kwanza wa hawa wa mama wanaozaa katika umri mdogo anakuwa na hali ambayo sio nzuri ya lishe. Lakini anapokwenda kwenye mtoto wa pili anakuwa ameshapata uzoefu, lakini pia ameshakuwa kwa maana ameshakuwa na umri labda wa miaka 16, 17, unakuta kuanzia mtoto wa pili na kuendelea wanakuwa na hali nzuri ya kiafya kwa sababu wanakuwa wamepata lishe nzuri. Sasa masuala haya yote yanahitaji utafiti. Tulichojipanga sasa hivi kufanya ni kwamba tutafanya utafiti wetu wa ndani, utuonyeshe ni maeneo gani ambayo yana matatizo zaidi kuliko mengine, na baada ya utafiti huo tutapata namna ya kuwafikia hao, tuone tatizo ni nini, ni hii elimu tunayotoa kwamba haiwafikii au ni kitu gani. Kwa hiyo tutafanya utafiti na tutachukua hatua. Lakini moja kati ya mikakati mingine ambayo tumeweka ni ya kutoa elimu hii ya lishe mashuleni, kwenye shule zetu za msingi, kwa upande wa nadharia na upande pia wa vitendo. Nadharia ni kuwafundisha wanafunzi wote ambao baadaye tunategemea watakuwa wazazi, wa kike na wa kiume, wafundishwe namna ya kuchanganya makundi ya vyakula kupata lishe bora. Lakini vitendo, tumeshaagiza shule zote za msingi na sekondari ndani ya mkoa wa Katavi waanzishe bustani za mboga mboga, na pamoja na hayo pia wapande miti ya matunda. Hiyo ni moja kati ya hatua ambazo zitatuwezesha kuhakikisha kwamba wanapokuwa shuleni wanafunzi wanapata mboga mboga na chakula cha mchana pamoja na matunda. Lakini wanapotoka, maana yake watakuwa wameshapata elimu kwa vitendo. Watakapokwenda kwenye familia zao au watakapoanzisha familia zao, basi waweze kuwa na bustani za mboga, lakini katika kutunza mazingira wapande pia miti ya matunda ambayo itawawezesha kupata matunda ambayo yataboresha afya zetu. Tunatoa elimu, tunachukua hatua. Kwa mfano hii nimesema pia hatua ya kuhakikisha tunapata mboga za majani za kutosha, kwa sababu miongoni pia mwa changamoto ambazo tunazifahamu tayari sasa hivi ni kwamba mkoa wetu kuna kipindi cha mwaka ambacho mboga za majani hazipatikani kwa wingi, na hasa vijijini kule. Kwa hiyo wananchi wanakosa mboga za majani, wanakula baadhi ya vyakula. Matunda pia kuna muda fulani wa msimu unakuta matunda hakuna. Kwa hiyo hatua tunazochukua kwanza ni kuelimisha, pili kuwa na bustani, na tumeweka pia mkakati, ukiacha kule kwenye shule za msingi na sekondari, tumeweka pia mkakati wa tutafanya BBT na tutahimiza sana vijana kulima kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Kwa hiyo hizo zote ni mikakati ambayo itatufanya tuondokane na hali ya udumavu: utoaji wa elimu, upandaji wa mboga mboga, upandaji wa matunda, lakini kuwafundisha wananchi namna ya kuchanganya makundi ya chakula yatakayosababisha hii hali ya udumavu itoke kabisa.